Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alladhi qala taraktum fil mahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Amma ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kifo chake aliwaambia maswahaba wake, taraktum fil mahajjati albayda, ninawaacha katika uwanja ulio wazi. Fil mahajjati albayda, yani sehemu ukisimama hivi unaona mpaka mwisho kule wingu linavyozama. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Yani it means hakuna usiku, ni mchana tu. La yazighu anha illa halik, hatopotea hapo ndani yake isipokuwa aliyetaka. Mchana huo ni upi na uwanja huo ni upi? Akasema Al-Quran wa sunnati, ni Quran na sunna zake, hadithi. Atakayeshikilia hivi vitu viwili hatoyumba maisha yake qatun, ilhali hatafuti mzaha katika hivyo, wala hatafuti pa kupenyea, kutafutia jambo lake lipite kwenye dini, basi hatopotea daima. Alhamdulillah. That's why Quran bado tuliongelea jana, tukasema Quran imebaki kitabu kilichonyooka. Allah anasema lam yaj'al lahu iwaja, hakukijalia kiwe kitabu cha kona kona, kitabu ambacho kime Suratul Kahfi aya ya mwanzo, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab, kitabu ambacho kimenyooka. Quran hakina kona kona. It means ukiamua kukifata basi kitakupeleka kule ambapo njia sahihi siratal mustaqim ilipo. Tulisema majina yanaitwa sura katika Quran, lakini sura sio neno la Kiarabu. Tofautisha herufi swad ikiwa imetumika sura, hiyo inamaanisha picha, shakli, ili umbo langu hili inaitwa kwa swad sura. Lakini ukianza na sin, sura, Suratul Falaq, Suratul Nas, sio hili. Hili ni neno ambalo Waarabu wamelichukua. Hata tukalitafuta asili yake hili neno sura, kitu kikubwa, sababu ni lesson ya Quran, so tukaanza nacho hichi. Imetokana na ngome kubwa, imetokana na ukuta mkubwa wa kale wa kulindia ngome. Kama utakuwa unaangalia labda hizi Ottoman, sijui Alpaslan ambazo zinaonyeshwa Azam, mashallah zinahamasisha dini. Utaona kuna ile ngome inalindwa na ule ukuta. Ule ukuta ule unaitwa sur. Ule ukuta ule unaitwa sur. Waarabu hawana neno hili. Hili neno wamelichukua wakati walikuwa wakienda Roma kupigana vita, wakalipata hili neno linaitwa sur. Sur, ukilifikiria sur, asili yake unafikiria ukuta. Na huu ukuta unajengwa na nani? Huu ukuta unajengwa na mfalme kuzingira vile vijiji vyenye thamani. Vijiji vyenye thamani ndio huwa vinazungukwa na huu ukuta. Waarabu hawana hichi kitu kinaitwa sur. Hawana hizi ngome kwamba zimezingira mji wao tu, hapana. Okay? Ukilifikiria hili neno la kukumbusha vitu vitatu. Kwanza mfalme, alafu ni kitu chenye thamani, inalinda vitu vyenye thamani, na pia halitokani na Waarabu. So ukiichimba Qur'an, hauwezi ukaichimba Qur'an, yani kwa msingi wa hii ngome, maana ya sur, hauwezi ukatoboa ule ukuta ukaingia ndani yake katika huo ngome. Na ukifanya hivyo, ina maana atakayekushambulia hapo ni nani? Ni majeshi ya mfalme atakushambulia hapo. Hii ndo asili ya sur. Na hauwezi ukatoboa pale ukaingia ndani ya hiyo ngome, ni ukuta mnene sana. Okay? Na inachukua miaka mingi mpaka kuukamilisha ukuta huu.
Ndo neno sur limetokana na asili hiyo. Waarabu hawana kitu kinaitwa sur. Sur ni neno la Kiroma. Alhamdulillah, wallahu a'lam. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli, ikiwa wanashaka basi walete hata mfano wao tu. Alhamdulillah. So hiyo mfano wa sura hawawezi kuileta. Hiyo ni asili ya sura. Alhamdulillah. Kwa darasa yetu bismillahir rahmanir rahim, tunayokwenda kuanza leo ni herufi nyingine. Bismillah. Turudi huku. The letter Dad. Sasa hivi saa 3:11. Herufi Dad ndio herufi ambayo tunakwenda kuisoma leo katika makhraj. Bismillah. Letter Dad na letter Lam. Hizi ni herufi ambazo zinatoka kama sehemu moja, lakini insha Allah tu base kwanza na herufi moja leo, tukiweza, alafu tutaenda herufi nyingine. Dad. Dad ni herufi nzito, tena ni herufi ambazo zipo kwenye kundi nzito zaidi. Kuna herufi nzito ziko saba: khasu, dhaghtu, qadhfu, herufi saba. Lakini kuna nzito zaidi, it means ulimi wa mbele unainuka na ulimi wa nyuma unainuka. Herufi hizo miongoni mwazo ni dad. Dad. So leo tupo kwenye herufi hii, hatujaenda kwenye mpangilio wa alif ba ta tha. Mwalimu, mbona tumeruka tha? Mbona tumeruka si ta? Bali tumeenda kwenye mpangilio wa zinapoanza kutokea. Tumeanza na kinywa, tumekuja kooni, ulimi wa nyuma, tunakwenda kutokana na kinywa mpaka tutoke nje. So tupo ulimi wa katikati. So tumemaliza ulimi wa mwisho na ulimi wa katikati jana. Leo tunasoma wigo wa ulimi. Wigo wa ulimi. Hii ni sehemu nyingine ambapo makhraji inatokea. Hii anasema inapotokea hutamkwa kutoka upande mmoja wa ulimi au kingo za ulimi na kilicho mbele. Okay. Wigo. Wigo ni kingo, yani pembeni ya hutamkwa kutokea pembezoni mwa ulimi. Oh, inshallah taona kwenye picha ya ulimi ndo huu huko hivi. So dad inatamkwa kuanzia huku pembezoni mwa ulimi na kilichopo mbele. Na kilichopo mbele, it means inatamkwa kwenye pande zote. Let's say kwa ufupi zaidi, dad utamkwaji wake unatamkwa kwa kutumia ulimi usawa wa kijiko. Mfumo ni huwa hapa. Ulimi wa mbele unakwenda kugusa hapa kwenye fizi juu. Picha yake nitaizoom hapa. Huu ni mchoro wa dad na huu ni mchoro wa lam. Lam ukiitamka ulimi wake unagonga mbele tu, mbele peke yake unagonga, lakini nyuma umerelax. Hii ni lam, insha Allah tutakuja kuisoma. Ni herufi nyepesi katika hata katika Kiswahili. Lakini dad, ukiitamka dad, dad inaanza kugusa ncha ya ulimi, kisha na huu wigo wa ulimi pia unagusa. Before that ni herufi nzito. Sifa ya herufi nzito, ulimi wa nyuma unainuka. Okay, ukitamka dad kwanza, wa mbele unainuka na ulimi wa nyuma unainuka. Na sio hivyo tu, wigo wa ulimi. Tuangalie michoro hapa. Ulimi wa dad katika wigo wa ulimi, na wale walikuwa wakisema oh, meno tunaanza wapi kuyagusa, mbona hatuoni meno? Dad huenda ikawa ni mojawapo ambayo tunaigusia na meno. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, karibuni. Tunaisoma herufi dad kwa wale ambao wamechelewa. Okay. Oh. Okay.
Okay, baada ya kusoma herufi ulimi wa nyuma na ulimi wa katikati, so leo tuko kwenye dhad. Dhad inatokea kwenye utamkaji wake, huu wigo unatumika pia. Okay, wigo wa ulimi unatumika. Unatumikaje? Utaona kwenye picha hapa. Sio wigo wa ulimi tu, pia na mbele ncha ya ulimi inatumika. Ncha ya ulimi hii ya dhad ni kama ya lam, zinavyotoka zinajigusa mchoro wote hivi. Lam tumesema tunajiweka kiporo, tumeanza na dhad peke yake. Wigo wa ulimi na pia ncha ya ulimi, dhad inatokea huko. Okay. Uisikie sauti yake vizuri herufi dhad, unatakiwa uisikie ikiwa na sukun, ndio itatoka vizuri zaidi. Cha kwanza, kanuni za herufi dhad ili uitamke vizuri ni pressing. Pressing ina maana pale unapokwenda hapo mbele dhad inaji press kwenye ncha ya ulimi, dhad inakwenda kusigina hapa juu kwenye unjano. Dhad inakwenda kukaa kama hivi, haigusi meno, lakini zinatumika hii wigo wake wa ulimi kwenye meno unakwenda kwenye fizi, inakwenda kugusa sehemu kubwa ya fizi. Ab, ab, inakwenda kugusa huku mbele, no pressure. Hapo mbele hapo kwa njano kunakuwa hakuna pressure ya pumzi, kwa sababu ulimi umejisigina pale mbele, pumzi haiwezi kutoka. Okay, sorry, hii njano hapa no pressure inaendana na hii njano hapa. Hapa mbele hakuna pressure, ulimi wako unakaa saizi ya kijiko ukiwa unataka kuweka kitu. Mbele kumeinuka, nyuma kumeinuka, na pembeni kama vimashavu fulani. Ab, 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 lakini pressure ipo kwenye blue huku. Pumzi imebanwa mbele. Pressure ukitaka kujua unaitamka vizuri herufi dhad, haitokei pumzi mbele, bali pumzi yake inatokea huku kwenye mashavu. Mfano, sorry, tarudi hapo. Mfumo huu wa picha hapa mbele hatuweki pressure. Pressure inatokea huku, pumzi inatokea huku kwenye magego ya nyuma huku. Fad, fadlu, fadlu, fad. Utaona mashavu yanajaa yanarudi, kama sio mashavu, lakini unahisi pumzi imekuja inachezea huku huku ndani, hakuna pa kutokea. Fad inakuwa sio fad, fad. Ukiona tu pumzi inatokea mbele, jua pressure ya pumzi umeitokea mbele. Dad, pumzi yake inabaki ndani. Fad, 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 inabaki huku, pumzi inapenya kwenye usawa wa mashavu huku huku ndani. Fadlu, fadlu. Hii ni herufi dhad. Tukisema inatumika kugusa ulimi, nieleweke vizuri hapa nyuma. Kitu cha kwanza pressing, it means pale mbele pale umepress, na pia pumzi yako umeizuia, pumzi yako umeizuia, yote imekuja kubana hapa katikati. That's why mashavu ya mtu yanajaa mbele, haiwezi kutoka pumzi yoyote, na namna tunavyozuia haigusi jino. Ulimi wako unakwenda kugota kwenye fizi, ulimi unagota kwenye fizi. Wigo wa ulimi, wigo wa pembeni unajitengeneza fab fab, unakwenda kubaraza sehemu ya juu pia. Okay? Fab sio kwenye meno bali hapo hapo kwenye fizi. Fab. Picha ya nyuma tuliona namna ulimi unavyokaa. Ikiwa haujazingatia hicho, itatoka fadl fadl fadl. Hiyo ni dal hapo, sio dad. Fadl, no.
Fad, fad, mashavu yanavimba kutokana na kwamba pumzi uliyoimeza imepanua huku. Fadl. Okay. Fadl. Nitarudisha tena mchoro wa picha wa herufi dhad namna inavyogusa kwenye kinywa. Inakwenda kufanya hivi. Okay. Kanuni zake ni mbili, pressing and sliding. Huku pembeni huku wanajua Kiswahili fasaha cha press na slide, mimi naona kama ni kitu kimoja. Okay. Lakini ni hapo mbele tukisema press na slide si, tofauti yake ni ndogo sana, ila pale mbele pale kama ulivyoweka ulimi basi unate pale pale. Okay. Slide ina maana kuteleza, kitu kuteleza kidogo. Haya, katika ncha ya ulimi kuna hiyo sifa, lakini kwa beginner I think is not clear kuitumia. Tutumie tu kwa Kiswahili. Hapo mbele Kiswahili fasaha tu ni kwamba ulimi wako uende ukanate kwenye fizi pale. Okay. Fab, fab, kisha ulimi wako ukiuzuia kwa sababu unabana pumzi, utatanuka kugusa hizi fizi huku. Pumzi umeileta yote, utatanuka kugusa hizo fizi. Fab. Huenda hauhisi, lakini herufi unaitamka kama ilivyo, tutafahamu kwenye zoezi. Fadlu, fadlu, fadlu ni herufi ngumu sana hii herufi. Hii herufi huwa inafananishwa na herufi nyingi sana, lakini kanuni yake ya utamkaji wake kwa ufasaha, ulimi wa mbele ukapress pale, wigo wa ulimi sio rahisi kuuona, bali una uwezo wa kuuhisi kutokana na mashavu yako yanavyotanuka. Fad, fad, fadlu au yadribe. Makosa ambayo yanapatikana, let's say yadribe, ukasema yadribe, yad, yad. Ukiona pumzi imetokea mbele yad, ujue wewe umeenda kugusa meno kwa ndani. Okay, ujue umeenda kugusa meno kwa ndani. Kiingereza kinatafsirika kwa Kiingereza. Ukhti Husna akatafsiri Kiingereza kwa Kiingereza. Kiswahili fadhribe, hapana, fadhribe. Ulimi unakwenda kugusa kwenye fizi na huku pembeni kuna, ukitaka kuijua umeitamka kwa ufasaha ni pumzi yako kutokea kwa huku pembeni. Yadribe, yad ni huku pembeni. Yadribe, afad, afadtum, afadtum, faidha afadtum, afad, afadtum. Pumzi cheze hivi na wala sio hivi. Hivi ina maana itatoka yadribe, yadribe, hapana, yadribe. Pumzi haija kuja basti huku kuonyesha ulimi wako umetanuka. Ulimi unatanuka kiasi cha kwamba unagusa sehemu za nyuma hizi karibu na magego. Dad, dad. Kwa nini wanaandika herufi dad na sio dad? Kwa sababu Kiswahili haina herufi hii. Mimi naweza kusema hivi. Kufuatilia sana mashafu zilizoandikwa kwa Kiswahili zinaharibu watu kwenye kuja kusoma kifasaha. Ikiwa mashavu hayatanuki lakini ulimi umegusa fizi, je, nitakuwa nimekosea? Yeah. Siongelei mashavu tu kutanuka, bali pumzi yako je, imekuja huku au imekuja huku? Okay. Huenda ndio Brother Yusuf yuko sahihi kwamba mashavu hayatanuki lakini ulimi umegusa fizi, it means pumzi yangu haitoki huku. Let's say nikasema yad, yadribe, yadribe, yad, yadribe, hiyo ni dhad? Hapana. Yad nimegusa pale mbele lakini sijavuta, Pumzi yangu haijaja ikabaki hapa. Yad, tutakuja kuiona dad. Yad, dad, mashavu yana hivi, naona yanakuja hata kidogo. Yad, yad, kwa sababu pumzi yote inakuja huku. Yadribe, daraba, do, do, daraba, yad. Hii herufi kwa Kiswahili sidhani kama ipo. Oh, unaweza kuandika hiyo dad. Hii ukti hapa kaandika kwa Kiswahili inasomwa dad. Ya, mashallah, ujitahidi. Ya, maandishi mengi huwa yanaandikwa kwa Kizungu. So Kizungu huwa hiyo dad ya D, DHWAA, wao hawana hiyo dad. Wakati wanaandika tu dad, dad. Pumzi hapana, pumzi haupeleki mbele. Ukitamka yadribe, hii pumzi inayotoka mbele huku, hii ni makosa. Hii sio dad hii. Hii sio dad. Sahihi ni hii hapa. Sahihi yad, yad, yadribe. Jitahidi sana pumzi ije mbele. Naona ni dakika zangu bado. Ya, kusoma kwa Kiswahili matamshi yanakuwa hayanyoki kwa ufasaha. Alhamdulillah, mmoja of brothers aliniambia alikuwa anasoma YouTube. Inshallah. Alikuwa anasoma YouTube sana, akaniambia mwalimu, nimesoma kwa YouTube, nilikuwa naandika kabisa kwa Kiswahili mpaka sasa hivi nilivyo join, mashallah alianzia mbali lakini alhamdulillah. Lakini sasa hivi alhamdulillah ana uwezo wa kusoma mwenyewe. Mwalimu, na hapo mbele kwenye ulimi, ncha ya ulimi kuna kasauti kanafaa kutoka ukiwachilia kupress ulimi, ukiwachilia, ukiutoa ina maana fad yeah, ukiwachilia sijaelewa hapo. Yani let's say ukasema usipress hapo ukauachilia fadharibe, hapana. Miongoni mwa makosa ni kuweka qalqala hii herufi fadharibe, hapana. Ukiwachilia pia hakuna sauti inayotoka. Okay? Afadhtum, hapana. Ukiachilia tena hiyo sauti isije katoka. Okay? Isije kaachia ikatoka yadharibe, afadhtum, no. Okay? Tuyaone maneno pia ikiwa na fatha, kasra au dhamma, sio tu ikiwa na sukun. Unaweza ukapima katika matamshi yako pia herufi hizi zikiwa ni fatha, kasra au dhamma. Mfano qudiya, dad ni herufi ngumu kote kote. Qudiya, qudi, dui, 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 da, dui, du, qudiya. Hata kama unaiachilia ikiwa na fatha, kasra kawaida qudiya, lakini ikiwa na sukun akati unaiacha usije ukaache ikatoka sauti. Vile vile fadtum, fadtum, sio fadtum, afadtum, no. Hiyo ni sifa inaitwa qalqala, miongoni mwa makosa katika usomaji wa herufi hii. Alladhi anqadha dhahrak, sahihi. Tofauti ya dad na dha. Okay, tutafanya mazoezi hapa, dakika zenu hizi zinakaribia. Mbona mimi nashindwa kuhusisha ulimi kwenye fizi? Kila nikijaribu pumzi inatokea kwa mbele na sio pembeni. Oh, okay, kusikiliza muda sio mrefu. Ya tumalizie hapa. Qudhi, ulimi must zingatia ncha ya ulimi hii isiguse kwenye jino. Tafadhal sana. Tafadhal. Tafadhal. Ncha ya ulimi isiguse kwenye jino, haukasema nimegusa tu sehemu ya ndani hapa. No. Hiyo itatoka afadh, bado itatoka na pumzi mbele. Lakini gusa kwenye fizi pale juu before jino. Afadh, afadh. Yani pale ndio utakuwa ulimi ukimbilie pale. Pale ili uzuie pumzi. Ya, hewa inatakiwa ije huku. Afadtum, afadtum. Sasa huku hakuna hewa inatoka huku. Afadtum, afad inajaa afadtum.
Tuone aina za makosa hapa za utamkaji wa hii. Kwanza maneno yenye fatha, kasra, dhad, qudiya, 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 afidhu, afidhu, faridha, faridha, faridatan, faridha. Dhibiti ulimi wako isitoke faridha, dha, dha, hapana, dha, hapana. That's why ile aya ambayo imeshewa hapo itatoka alladhi anqadha dhahraka, itatoka anqadha dhahraka, anqadha dha, no. Kitu kidogo, lakini ukiangalia makosa ambayo tumerekebisha hapa ni mengi. Faridha. Miongoni mwa makosa yanayotokana na herufi dhad, huenda ni la kwako pia, ni kuikat dhad ikawa kama maneno mawili, yadribe, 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 hapana, yadribe, hapana. Dhad ina sifa ya kujiunganisha. Dhad ina sifa ya kujiunganisha. Sauti yake ni kama ghain, haitoki pumzi nje, lakini sauti yake ni ndefu. Yad, yad, yad. You see? Yad. Umeizuia pumzi, lakini sauti bado iko huku huku. Yad, yadribe, unatakiwa uiunganishe na herufi ya mbele, usikate yadribe, yadribe. Hiyo ni makosa. Hizo sifa zinaitwa rakhawa. Rakhawa zina uwezo wa kujiunganisha na herufi ya mbele kwa ule urefu wake. Maghdubi sio maghdubi, hapana. Hizo ni sifa za herufi. Magh kutokana ni ndefu, hivyo dhad nayo ina urefu. Yad, yad, yadribe, yadribe inajiunga na herufi ya mbele, haitakiwi kukatwa hii herufi. Inshallah takuja kusoma wale ambao bado kwenye somo la sifatul huruf. Au walad dhalin, walad dhalin, unaikata then walad dha, no, haitakiwi ikatwe, inaungwa. Walad dha, walad dhalin. Kosa la kwanza hilo. Kosa lingine ni kuitamka kama dal. Kuitamka kama dal, it means wewe umedhibiti tu pale mbele, lakini sio nyuma na wigo wa ulimi. Hii ni herufi pekee ambayo pia inatumia wigo wa ulimi. Huu blue huku huu unakuwa na kazi yake kwenye dhad, unatanuka tofauti na herufi zingine. Ya ukasema yadribe, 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 no, yad, yad, unatanuka huu ulimi unakuwa mpana. Okay, unakwenda kugusa na zenye fizi, cheza ndani ya fizi huko huko. Yad, yadribe, yadribe, daraba Allahu, yadribu Allahu al-amth, yadribe. Okay. Tukimalizia kwenye makosa, isitamko kama dal, yadribe, hapana. Au wala da, wala dalin, wala dalin, wala da, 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 hapana. Dali inatoka kwenye ncha, wewe ni kwa sababu umedhibiti tu hapo mbele. Ukiangalia huu ulimi wewe umefanya hivi, wala dalin, wala da, wala da, wala wala dalin. Okay, inshallah mimi naona nakosea kutamka, inatoka kama dhali. Tapenda nikusikilize ili na wengine warekebishe hilo. Tumalizie hapa. Kosa lingine ni kuiadi qalqala, kama alivyosema brother hapo kwamba unapoitamka kuna kasauti kanatoka mwisho, hapana, kasiruhusiwe kutoka hapo. Mfano hili neno ukiwa unasimama utalisoma al-aru, al-aru, umemaliza hapa. Al-aru, stop. Al-aru, sauti yake inaendelea huku huku ndani, lakini hairuhusu pumzi, sio al-ardo, al-ardo, hasha, wal al-ard bas. Okay, wala sio al-ardo, isitoke hapo.
Isiacheka sauti mwisho. Sasa lingine ni kuifanisha dad na dha. Alladhi anqadha dhahraka, ukatamka alladhi anqadha dhahra, anqadha dhahra, anqadha dhahra, zote zikatoka hivyo. Hapana. Okay, niruhusu nyie ni wa unmute ili kwenye hii just tuone makosa yenu kwenye herufi dad, kwenye baadhi ya neno tu hapa. Okay, tuanza na Ukhti Khadija. Ukhti Khadija, just soma hili neno hapa, ni Suratul Fatiha hii, hichi kipande hapa, nadhani kila mmoja anakijua ili kiwe chepesi kwa wote. Ukhti Khadija Saleh, hebu nikusikilize usomaji wako katika hichi kipande hapa, hili neno hapa. Naam.
Wala.
Hauja unmute Ukhti Khadija. Ukhti Khadija Saleh, kuna kidude cha mic chini kwenye simu yako, au kadude kabonyeze ili uweze ku unmute.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Okay, Ukhti Halima unaweza ukajaribu ikiwa Ukhti Khadija anajaribu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala ddallin.
Tena.
Wala ddallin.
Wala dha.
Wala
Sijui ni mic yangu nasikia kama wala dha wala, no. Yes, nyuma painue, inua nyuma wala dha.
Wala dha.
Wala dha.
Wala ddallin.
Ya, barakallahu fikum. Umejitahidi. Jitahidi ila bado kidogo ifanyie mazoezi. Hapo imetoka wala dha, imetoka nyepesi. Imetoka nyepesi.
Nimsaidie ustadhi?
Nirudie.
Okay, try and brother.
Nimsaidie mimi.
Okay. Naam.
Wala dhalin.
Ehe. Brother Abdul Hamid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا الضالين.
Mashallah, you try the best. Lakini unatakiwa uipractice tena. Itamke tena.
ولا الضالين.
Okay, mashallah, umejaribu vizuri ila bado kwenye kuifanya nzito, sifa ya uzito. Mimi anaisoma kila mmoja anajua wapi anakosea. Brother Abdul Hamid ni kwenye uzito. Umegusa vizuri mbele ila uzito bado. Wala dha, wala dha, nyuma kuinuke.
Oh, dha, wala dha, dha.
Yes.
Wala dhalin.
Yeah, barakallahu fik. Hapo umeisoma vizuri. Ehe.
Ustadhi nijaribu.
Okay, Ukhti Halima.
Subhanallah.
Okay, mara moja ukhti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Okay.
Wala dhalin.
Tena vuta.
Wala dhalin.
Ya, vuta vizuri. Wala dhalin.
Wala dhalin.
Okay, barakallahu fik. Umesoma vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala dhalin.
Sahihi, mashallah, umejitahidi, umeisoma vizuri. Na imani tunaweza. Ukhti Khadija, Mike, nipigie screenshot yangu alafu nitumie. Nipigie screenshot nitumie namna inavyokuletea. Hiyo itanisaidia mimi pia nijue nakusaidiaje uweze ku unmute. Okay, okay, ukhti Saada. Saada Musa. Okay.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huenda hili neno ni gumu. Sorry, mara moja au silisikii vizuri. Tutafute neno lenye sukuni. Okay, hili hapa. Ehe, mlisome hili.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yadriba.
Umegonga tena.
Yadriba.
Yadribe tena.
Yadriba. Yadribe.
Ya tena.
Yadribe.
Ya, kuna kasauti kasisikike yadh, no, unakagusa hako. Yadribe, yadribe, yadribe. Hivyo tena.
Yadribe.
Ya, mashallah. Barakallahu fik. Umesoma vizuri.
Yadribe.
Okay. Let me choose one another for brothers. Ikhwan. Hakuna brother aliweka mkono. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam. Let's try this one. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yadrib.
Umegonga.
Yadrib.
Ya, mashallah. Yadribe. Tena?
Yadrib.
Eiwa, hapo sahihi. Hii ni herufi ambayo inahitaji mazoezi actually, yani kudhibiti makosa mengi yanatokana na kugonga na kutokuifanya nzito. Yadribe, yadribe, sahihi, pure greatness. Bali yadribe umegonga, hapana. Okay. Okay.
Yadribe.
Mashallah, shukran sana, umesoma vizuri hapo. Kwa nini tunasema yadribe na herufi bai na fatha? Ni kanuni ya usimamaji. Hii ni qalqala. Qalqala inagongwa, haisomwi kwa fatha. Okay.
Yadrib.
Okay. Bin Muhammad tena.
Yadrib.
Ya, sauti kidogo.
Yadrib.
Yadribe, bado imegonga. Tena.
Yadrib.
Ifanyie mazoezi vizuri tena. Yadribe, yadribe.
Yadrib.
Au let me share the word here, another one. Jaribu hili. Oh, lenye sukun dogo. Ili hapa. Afadtum. Bin Muhammad.
Afadtum.
Ya, sahihi, mashallah, hili umetamka vizuri. Afadtum, afadtum. Pumzi ijae huku na wala sio mbele, yani usiruhusu kakatoka kaneno hata afadtum. Yadribe afadtum, yadribe afadtum. Yeah, hii ni mazoezi ya herufi dhad ili uisikie vizuri matamshi yake itoke na sukun. Inshallah nitatuma maneno yake hapo kwenye group na imani kila mmoja atayafanyia mazoezi. Alhamdulillah, hii ni Ijumaa, nitashare aya hapa ya kuandika siku ya leo. Alhamdulillah tumempata mshindi wetu ambaye amefanya vizuri. Allahumma barik.
Mshindi ni Abdul Hamid eh?
Wanaume hawako serious kabisa.
Ah, ustad.
Wanaume mpo mbele ya muda sana. Mshindi alhamdulillah, mshindi alikuwa ni Ukhti Nurat Abdallah.
Mashallah.
Jitahidi sana. Just Allahu Akbar. Embu
alafu wa pili ustad wa pili ni nani?
Ukaona namna hati ilivyokuwa imekamilika. Allahu Akbar. Kuna ukhti aliandika vizuri sana, Allah mbarik, lakini hakuandika jina. Hilo lilimkata max, tukashindwa kushare kile alichokiandika. Hii hati sijajua ilikuwa ni ya ukhti nani pia. So huenda angeingia pia na yeye kwenye tatu bora, lakini hakufanikiwa kwa sababu hakuandika jina hapo. Kwa mshindi wetu alikuwa ni ukhti Nurat.
Allahumma barik. Na zawadi ambayo sisi tutampatia ni t-shirt ya alhamdulillah.
Salamu alaikum ustadhi, hiyo yangu Kashbura.
Oh. Ukhti Kashbura, tumeshindwa kukushindanisha sababu ilikuwa haujaandika jina.
Sikujua kama nilikuwa mpaka niandike na jina.
Oh, pole, lakini uliandika vizuri sana, ila umerahisishia.
Shukran.
Ningejiuliza natumaje t-shirt huko huko USA.
Make hakuna. Kwa nini nitamwambia mtu anikolektie?
Ah, okay.
Inshallah next time. Na kitu chengine mi nina notice mwalimu, harufu zote kila ninayoitaja na feel kama some squeeze kutoka kwenye tumbo hivi ama mbavu somewhere.
Alhamdulillah, next time.
Manake hakika hivi sasa hivi nikisoma huwa kama nilokwenda gym, nikimaliza peji na mwili yani nakisikia kifua, tumbo, somehow vitu vimekuwa kama zile muscles zimejivutavuta.
Yeah, mashallah. Kitaratibu. Actually usichukue peji nzima ukiona hivyo, bali chukua hata aya 3 4, kisha zifanyie mazoezi pale zinapotokea tu. Sometimes unakuta mtu anaenda gym, leo nataka nikapige tumbo. Unapiga tumbo, miguu ndio inasikia maumivu, kwa sababu hujazingatia mkao rasmi wa kutoa ile wa kudhibiti tumbo. Unakuta mazoezi yote yanamalizikia kwenye miguu. Au unataka kufanya mazoezi mikono, lakini miguu nayo ndo maumivu. Kwa cha msingi ni kudhibiti pale herufi inapotokea, kwamba okay, sasa ni mazoezi ya kha. Kha ni hapa, nisijitahidi huku kha, dhibiti hapa hapa. Kha, kha, ghain hapa, gh, gh. Alafu tia sukun kwa wepesi zaidi, agh, agh, gha, unaweza kuitamka herufi hiyo. Okay, Allah akufanyie wepesi. Pia kuna klasi ya private, hiyo ni bora zaidi. Sisi tunasoma hii kozi hapa. Baada ya hapa ni vizuri usikilizwe na mwalimu utoe makosa. That's why tukaiweka class ambayo Ustaz Imran anaiendesha, lakini ile unaweza ukawa unaipata kwa manati, sababu wiki hii mara umesita wiki nzima ijayo ukasoma ijayo, kutokana na wanafunzi tulioko, alhamdulillah. Sasa kuna ya private. Ya private ni wewe mwenyewe na mwalimu wako kwenye muda wako unakuwa free. Yeye anakusikiliza sura yako na anakukosoa na anakurekebisha. So hiyo huwa ni the best. Na alhamdulillah nadhani wengi wamejoin hiyo. Tulifanya kwa members.
Inshallah, inshallah. Tena mimi ushanambia, lakini kila nikijitizama najiona bado. Naomba Mungu tu Mwenyezi Mungu animakinishe, anitulize.
Kwa yule ambaye bado vizuri astay, aendelee kwanza kwenye
Inshallah, na nimeiwekea hiyo kwenye akili yangu.
Allah atufanyie pesa. Oh yeah. Okay, tusimamie leo hapa. Ukhti Nurat na t-shirt yako, ndio zawadi tunayotoa hiyo, na tutaituma tena aya ya kuandika kwenye wiki hii, tuifanyie mazoezi na tuiandike, alladhi anqadha dhahrak. Huenda ikawa hiyo, lakini ngoja niangalie hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Private ni katika muda wako, yani wewe sema muda wako unaokuwa free, mimi nakuunganisha na mwalimu. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam.